Naam, hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu sana kwenye Jicho Letu SADC, ambapo hapa ndiko unakopata habari pamoja na matukio yaliyojiri kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Kuletea Jicho Letu SADC hii leo, mimi ni Vumilia Mwasha, na tulionayo ni pamoja na Saba TV mbioni kuanzishwa.
With private TV. They are highly profit driven. They leave no prisoners behind. They will make life difficult.
If there's something negative happening in Africa, which would be reported in a very demeaning way.
Serikali ya Lesotho yasema ifikapo 2028 wananchi wote watakuwa wamepata maji safi na salama.
Ka nako yeo o leng tonakgolo.
Na Eswatini yapambana kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji.
This is not about punishing people for mistakes or anything like that. How do we work together?
Naam, mtazamaji wa TBC1, haya na mengine mengi, karibu kwenye Jicho Letu SADC, tujue kwa jirani nini kinachoendelea. Moja kwa moja tuanzie Namibia, ambapo kwa mara ya kwanza kabisa katika ukanda wa kusini mwa Afrika, Umoja wa Vyombo vya Habari vya Umma Kusini mwa Afrika SABA wanatarajiwa kuanzisha chaneli mpya ya televisheni itakayoitwa Saba TV, itakayokuwa na maudhui ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Rais wa SABA Stanley Similo amebainisha kuwa wadau wa chaneli hiyo wanamalizia baadhi ya mambo kiufundi kabla ya uzinduzi rasmi unaotarajiwa kufanyika miezi 3 ijayo. Tupate taarifa ya Renate Heregura kutoka Namibia Broadcasting Corporation ambayo inasomwa hapa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Zaidi ya maudhui ya saa 1500 yapo tayari kwa ajili ya kurushwa kwenye chaneli ya Umoja wa Vyombo vya Habari Kusini mwa Afrika Saba TV. Maudhui hayo ambayo yameshaandaliwa kwa ajili ya chaneli hiyo ni pamoja na vipindi vya watoto, utamaduni wa watu mbalimbali, muziki, michezo, habari na matukio mbalimbali yanayoendelea. Rais wa Saba Stanley Similo anasema kuwa chaneli hiyo ni lazima iwe na vyanzo vyake vya mapato kwa kuja na maudhui ambayo yanauza. Tutakuwa tunashindana na TV binafsi zinazoendeshwa kwa faida kubwa. Hawaachi kitu nyuma, watafanya maisha kuwa magumu, lakini jambo moja tunalojua ni kwamba tunajua mioyo, roho na akili za watu wa Kiafrika ziko wapi, kusimulia matukio ya kwetu ambayo mtu yeyote hawezi kutufikia. Similo amewataka wadau kutumia fursa ya teknolojia mpya kutangaza maudhui na kusimulia habari za kusini mwa Afrika. Kuhusika kwa vijana katika kituo cha TV cha Saba ni jambo lingine ambalo Similo ameliangazia. Ikiwa hatutabadilisha mawazo yetu na kuleta watu wanaoelewa teknolojia hiyo kama ilivyo leo, tutapata ugumu sana kuvuka kile ambacho teknolojia inatoa leo. Ndio maana ni muhimu kuwaleta vijana wanaoelewa ulimwengu wa leo kwa njia tofauti, lakini wakati huo huo tusiwatupe wazazi kwa sababu wao ndio wateja wanaolipa. Safari ilikuwa ngumu, lakini leo tunatabasamu. Kwa hivyo eneo la Swakopmund na Walvis Bay linaonekana kuwa na moja ya mambo mazuri kuhusu chaneli hii. Uzinduzi wa 2015 unamaanisha kuonyesha demo na leo 2022 kuzindua chaneli. Mambo haya ya kihistoria ambayo hatuwezi kuyaweka kando, lakini siku zote tunayaenzi kwa furaha kwamba kundi hili limekuja na jambo ambalo ukanda huu utakuwa na uhakika sana baada ya Afrika hii kuja kuelewa jinsi SADC ilivyo.
Will be competing with private TV. They are highly profit driven. They leave no prisoners behind. They will make life difficult. But the one thing that we know is that we know where the hearts, soul, and minds of the African people are by telling the local stories.
Naam, tusalie hapo hapo kwenye swala la kuanzishwa kwa Saba TV, ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini TBC Dr. Ayubu Rioba Chacha amebainisha kuwa ni nadra kuona Waafrika wakitangazwa kwa mtazamo chanya na vyombo vya habari vya Magharibi, ambapo akizungumza juu ya ujio wa chaneli hiyo ya Saba TV nchini Namibia, Dr. Rioba amesisitiza umuhimu wa kushughulikia mtiririko usio wa usawa wa habari, ambapo vyombo vya habari vya Magharibi vinaonesha Afrika katika mtazamo wa kudhalilisha. Tupate taarifa kutoka kwa mwandishi wetu wa shirika la utangazaji la Namibia ambayo inasomwa hapa studio.
Kama msafiri wa mara kwa mara duniani, mkurugenzi mkuu wa TBC amegundua kuwa uhabarishaji kuhusu Afrika unaofanywa na vyombo vya habari vya Magharibi sio wa usawa. Nimejaribu kutafuta chaneli mbalimbali ili kuona, je, kama kuna uwezekano wa kuiona Afrika kwenye chaneli hizo, lakini niamini, wakati pekee ambao utaiona Afrika ni wakati wa vita, ikiwa kuna janga au ikiwa kuna mambo hasi ambayo yametokea Afrika yanaripotiwa kwa njia ya udhalilishaji sana. Dkt. Ayubu Rioba Chacha anasema vyombo vya habari vya Magharibi mara nyingi hutumia vivumishi fulani kwa ajili ya Afrika na si mabara mengine kama Ulaya. Umesoma stori kuhusu Rwanda, kuhusu mwaka 1994 wakati wa mauaji ya kimbari, na unakutana na sentensi kama katika eneo dogo lenye vita, ukimwi uliharibiwa, nchi ya katikati mwa Afrika ya Rwanda iliyokumbwa na umasikini. Hivyo ndivyo vivumishi, lakini sijawahi kusikia nchi ya Magharibi vyombo vya habari vinahitaja Luxembourg kuwa ndogo kamwe. Akizungumza katika kikao cha Umoja wa Vyombo vya Habari vya Kusini mwa Afrika SABA huko Swakopmund nchini Namibia, Dr. Chacha alipongeza juhudi za bodi ya SABA kuanzisha chaneli ya TV ambayo itasimulia hadithi za eneo hilo. Hata hivyo, alionya SABA kujifunza kutokana na makosa ya wengine ambao wamejaribu kuanzisha majukwaa kama hayo hapo awali. Ni fundisho kwetu kwamba iwapo shirika la habari la Pan Africa lilishindwa kujitoa katika hali ya kizuizi cha mtiririko wa habari kutoka kwa vyombo vya habari vya Magharibi au kutoka kwa vyombo vya habari vya kaskazini mwa ulimwengu, na ikiwa juhudi za Salim Amin pia zimeshindwa, tunapaswa kuwa tayari kujifunza kutokana na kushindwa huko na kujua kwa nini wameshindwa.
I try to flip through the channels to find out, am I likely to see Africa? And believe you me, I would be surprised that the only time I would see Africa would be if there's war, if there's calamity, if there's something negative happening in Africa, which would be reported in a very demeaning way.
Mpaka sasa kwa upande wa maudhui, Saba TV ina maudhui ya kutosheleza kwenda hewani kwa saa 1500, maudhui ambayo yametayarishwa na kamati ya maudhui ya Saba TV kutoka vyombo vya habari vya umma vya nchi wanachama.
Naam, kutoka Namibia na masuala ya uanzishwaji wa Saba TV, sasa tuelekee Lesotho ambapo waziri mkuu wa nchi hiyo Dr. Moeketsi Majoro anasema ingawa lengo endelevu la sita linasema kuwa ifikapo mwaka 2030 nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ziwe zimehakikisha kuwa kuna maji safi na usafi wa mazingira kwa wote, nchi hiyo itafikia lengo hilo ifikapo 2028. Amebainisha hayo wakati wa uzinduzi wa mradi mkubwa wa usambazaji maji wa Maseru uliopo Hamajara, wilaya ya Berua nchini humo, ambapo tupate undani wa taarifa hiyo kutoka kwa mwandishi wetu Mkolenki Mothebe kutoka Lesotho Television, ambapo habari yake inasomwa kwa lugha ya Kiswahili.
Mwenyekiti wa kamati ya maji ya Majara Tumelo Liboto anasema hii inaashiria mwisho wa uhaba wa maji ambao umekuwa changamoto yao ya muda mrefu. Ni matumaini yetu makubwa kuwa mradi huu utafanikiwa na kuboresha maisha ya wanajamii. Chifu mkuu wa Majara Mamolato Majara anasema kuwa wanatembea umbali mrefu kuchota maji na kuongeza kuwa wamekuwa wakiwasiliana na waziri wa maji mara kwa mara ili kumkumbusha juu ya mapambano hayo. Serikali inapotoa huduma muhimu kwa watu, watu hushukuru na kisha amani na utulivu hufuata. Waziri wa Fedha Mheshimiwa Thabo Seipone anasema mradi mkubwa wa usambazaji maji wa Maseru umekuwa ukifuatiliwa kwa muda mrefu kiasi kwamba ilibidi muda wake uongezwe ili uanze. Natoa wito kwa waziri wa maji kusukuma mradi huu kwenye mstari ili kuepusha mradi ambao haujakamilika na ufujaji wa fedha.
Wakati huo huo, waziri wa maji Mheshimiwa Kemiso Mosenene anasema usambazaji mkubwa wa maji mjini Maseru ni moja ya miradi ya kipaumbele ambayo alikutana nayo alipoingia madarakani, lakini janga la Uviko 19 likakwamisha maendeleo yake. Mradi huu wa maji ni mkubwa sana, umepangwa kujumuisha maeneo mengi. Tunataka kusambaza maji kwa kila Msotho. Waziri Mkuu wa Lesotho Moeketsi Majoro anasema serikali ya Lesotho iliweka sera kuhakikisha kwamba vijiji ambavyo mabomba ya maji kutoka kwenye mabwawa makubwa yanapitia lazima vyote vipate maji. Anasema kuna fedha za kutosha kuhakikisha hakuna Msotho anayebaki nyuma katika upatikanaji wa maji safi. Maji ni chanzo cha uhai. Kutokana na hali hiyo, ni wajibu wa serikali yetu kuboresha maisha ya wananchi kupitia upatikanaji wa maji safi na ya uhakika.
Naam, sasa tuangazie soko la bidhaa mbalimbali kwa nchi wanachama wa SADC ambapo Namibia imezindua rasmi uuzaji wa nyama nchini Angola ikiwa ni kuendeleza juhudi za soko la bidhaa kwa nchi wanachama wa SADC. Akizungumza wakati wa kuzindua uuzaji wa nyama hizo kutoka eneo la Zambezi hadi Angola, waziri mkuu wa Namibia amebainisha kuwa ana imani ujenzi wa machinjio katika maeneo ya jumuiya utakuza mnyororo wa thamani wa mifugo pamoja na kuwezesha upatikanaji wa masoko hasa ya nje. Tupate taarifa ya Sililo Bumiana kutoka shirika la utangazaji la Namibia ambayo inasomwa studio.
Katika uzinduzi wa soko la nyama kutoka Namibia kwenda Angola, waziri mkuu wa Namibia amesisitiza kuendelea kwa serikali kuunga mkono kuongeza thamani ya bidhaa za nyama na upatikanaji wa masoko. Inafurahisha pia kutambua kwamba bidhaa za nyama kutoka kwenye machinjio yetu yanapata masoko ya nyumbani na pia ndani ya kanda kulingana na sera zetu mbili za kitaifa na pia kwa kuzingatia ajenda ya Umoja wa Afrika kukuza biashara ya ndani ya Afrika. Waziri mkuu huyo ametoa wito kwa viongozi wa serikali katika kanda ya kusini mwa Afrika wahakikishe kuwa wanaweka nguvu katika kutambua bidhaa za nyama zinazozalishwa na nchi wanachama. Sisi kama serikali pia tumejizatiti kuhakikisha kuwa kituo cha usindikaji kilichopangwa kuanzishwa huko Baikalo, ambako kwa sasa kitaanzishwa hapa Katima, hivi kinaanzishwa, na ninafahamu kuwa unajua kuhusu ujio huo kwa sababu ulizungumza juu ya ufadhili ambapo tunategemea kutoka washirika wetu 11 wa Umoja wa Ulaya. Mwakilishi wa Meatco katika machinjio ya Katima Mulilo, Timotius Kavita, amebainisha baadhi ya changamoto ambazo wafugaji wanapitia nchini Namibia. Tunacho kituo kimoja cha karantini kinachofanya kazi ambayo ni Kopano, na tumekuwa tukitumia kituo hiki tangu tulipoanza hadi sasa, na malisho yameanza kuwa tatizo. Labda DBS itatuambia tusichinje tena kwa sababu malisho yamekwisha. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na kambi za ziada ya karantini. Hiyo pia lazima iwekwe uzio ili tuendelee kutoa huduma kwa wazalishaji na wafugaji wapate kipato kinachostahili.
Naam, sasa tuelekee Eswatini na tuangazie masuala mazima ya biashara na uwekezaji ambapo waziri wa fedha nchini Eswatini Neil Rijkenberg anasema serikali inajitolea kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara nchini humo ikiwa ni pamoja na kusafirisha bidhaa nje ya nchi. Amebainisha hayo wakati wa mkutano wa serikali na wafanyabiashara ambapo walikuwa wanajadili kuhusu mazingira ya biashara pamoja na masuala mazima ya kodi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Giani Msibi kutoka Eswatini Television ambapo habari yake inasomwa studio.
Katika kuendeleza juhudi za kuweka mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji nchini Eswatini, serikali imekutana na wadau mbalimbali wa biashara nchini humo katika mkutano ulioitwa jina la Tax Indaba, ambapo wadau walikusanyika ili kuangalia masuala ya kodi. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, waziri wa fedha nchini Eswatini, Neil Rijkenberg, anasema mkutano huo unafanyika wakati mwafaka ambapo nchi hiyo inapambana kukuza uchumi wa nchi hiyo kutokana na changamoto wanazokabiliana nazo. Rais wa chama cha wafanyabiashara nchini Eswatini, Andrew Roux, anasema baada ya mkutano huo watategemea ushirikiano mkubwa kwenye biashara zao. Serikali ya Eswatini ipo katika mpango mkakati wa kufanya marekebisho ambayo yataboresha mazingira ya biashara kwa kuangalia masuala ya kodi na kubadili baadhi ya sheria.
Naam, sasa tuelekee makao makuu ya SADC Gaborone nchini Botswana, ambapo balozi wa Ufaransa nchini Botswana ameipongeza nchi hiyo kwa juhudi zake za kuendeleza mapambano dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Ameyasema hayo wakati alipokuwa akikabidhi chanjo ya Uviko 19 kwa ajili ya watoto zaidi ya 300,000 kwa waziri wa afya wa nchi hiyo eneo la Bohari Kuu ya Dawa mjini Gaborone. Tupate taarifa ya Njela Mdalalani kutoka Botswana TV ambayo inasomwa hapa studio.
Wakati serikali ya Botswana ikiendelea na juhudi ya utoaji wa chanjo katika mapambano ya ugonjwa wa Uviko 19 kwa watoto wenye umri wa miaka 5 hadi 11, Wizara ya Afya nchini humo imepokea shehena ya chanjo ya watoto kutoka kwa ubalozi wa Ufaransa zinazotarajiwa kusaidia nchi hiyo kufikia lengo lake la kuwalinda watoto wake dhidi ya virusi vya korona. Sio mara ya kwanza kwa Ufaransa kuisaidia Botswana chanjo, ambapo hapo awali nchi hiyo ilitoa chanjo 200,000 katika kipindi kile ambapo maambukizi ya virusi vya korona yalikuwa yamepamba moto. Botswana ni miongoni mwa nchi za kwanza barani Afrika kutoa chanjo ya Uviko 19 kwa watoto wa umri wa miaka 5 hadi 11, ambapo kufikia sasa takwimu za nchi hiyo zinaonyesha kuwa asilimia 62.4 ya watu wameshachanjwa kikamilifu.
Naam, hebu tuangazie ongezeko la watalii kwa wenzetu, ambapo takwimu za watalii na wageni walioingia nchini Namibia kwa mwaka 2020 2021 ni zaidi ya watalii 270,000, ikiwa ni ongezeko la asilimia 40 ukilinganisha na watalii 192,000. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Mazingira, Misitu na Utalii Pohamba Shifeta katika uzinduzi wa ripoti ya takwimu ya watalii ya mwaka 2021 huko Windhoek nchini Namibia. Tupate taarifa ya Julai Nafuka kutoka shirika la utangazaji la Namibia.
Kati ya watu 270,000 waliofika Namibia, zaidi ya 230,000 walikuwa watalii. Idadi ya wageni kila siku ni 28,000, wakati asilimia 2 ambao ni zaidi ya 5,000 walikuwa wakazi wanaorejea, huku asilimia nyingine iliyobaki wakiwakilisha makundi mengine. Kwa upande wa watalii pekee waliofika mwaka jana walikuwa zaidi ya 232,000, ikiwakilisha ukuaji wa asilimia 37. Waziri wa Mazingira, Misitu na Utalii Pohamba Shifeta anabainisha ukuaji huo baada ya janga la Uviko 19 kwamba ni dalili nzuri katika sekta ya utalii. Ongezeko kidogo la idadi ya watalii linaonyesha kuinua imani katika akili za watalii, kwani Namibia ni salama na tayari kwa usafiri wa utalii baada ya janga la Uviko 19. Tunathamini juhudi kubwa ambazo zinafanywa katika kutangaza taifa letu kama sehemu bora ya kutalii. Watalii kutoka nchi za magharibi waliotembelea Namibia ni pamoja na kutoka nchi za Ujerumani, Ufaransa, Uswizi, Marekani na Uingereza. Kwa ujumla, idadi kubwa ya watalii waliofika ilirekodiwa katika robo ya mwisho ya mwaka kati ya Oktoba hadi Disemba, ikichukua asilimia 41.8 ya jumla ya watalii waliofika. Zaidi ya hayo, kulikuwa na ongezeko la idadi ya wastani wa muda wa kukaa nchini Namibia hadi siku 24 ikilinganishwa na siku 19 ya mwaka 2020.
Sasa tuangazie matukio mengine ambapo huko nchini Lesotho vyama vya siasa nchini humo vimejisajili na kujiunga na Tume Huru ya Uchaguzi na kusaini kanuni na maadili kwa mujibu wa kifungu 122 cha sheria za uchaguzi za mwaka 2011. Baadhi ya vyama vya siasa vimegomea kusaini kanuni hizo. Kwa nini? Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu nchini Lesotho.
Kamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi nchini Lesotho IEC amebainisha kwamba utiaji saini wa kanuni za maadili unaashiria kuanza kwa kipindi cha uchaguzi. Lengo lake lilikuwa kutengeneza mazingira rafiki ya uchaguzi huru, haki na uwazi na kukuza uvumilivu wa kidemokrasia ambapo shughuli za kisiasa zinaweza kufanyika bila uoga, vitisho na vurugu. Kama IEC na viongozi wa kisiasa tunafanya hivi kwa nia ya uwazi. Hii ni kwa ajili ya Wabosoto kuwa katika mwanga wa matendo yetu ili waweze kutendea kama maamuzi yao. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi Mpasa Mogochane amesema kwa kuwa kipindi cha uchaguzi kimeanza, kutakuwa na kampeni za uchaguzi ambazo zitasimamiwa na kanuni za maadili ya wapiga kura.
Ametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuacha baadhi ya matukio yaliyokuwa yakionekana kwenye mikutano yao ya awali kama vile kuona watu wanabeba silaha za moto na kutoa zawadi. Na wasihi viongozi wote kujiepusha na matamshi yanayochochea chuki na kuwachafua wengine wakati wa kampeni zenu. Wakati huo huo, baadhi ya vyama vya siasa walikubaliana kutosaini kanuni za maadili mpaka tume hiyo huru ya uchaguzi itakapotatua mambo yao, lakini wengine walisema ni muhimu kusaini kanuni hizo na kuonyesha kwamba wako tayari kuongozwa na IEC katika kipindi hiki cha uchaguzi. Kanuni hizi za maadili ni leseni yenu ya kufanya kazi kwa uhuru, lakini kwa heshima. Itatusaidia kutatua matatizo yetu kadiri muda unavyosonga. Vyama 61 vimesaini kanuni hizo za maadili, wakati vyama kama Democratic Party of Lesotho DPL, Socialist Revolution SR, Prayer Shawl and Light PSL hawakusaini.
Naam, na huko Namibia, nchi wanachama wa eneo la uhifadhi wa mipaka la Kavango Zambezi wana matumaini kuhusu kupungua kwa migogoro ya binadamu na wanyamapori katika nchi zao. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu wa shirika la utangazaji la Namibia ambayo inasomwa studio kwa lugha ya Kiswahili.
Meneja programu wa hifadhi ya Kaza TFCA Nitai Bolman amesema washirika hao wanataka kuanzisha usimamizi wa amani na ufanisi wa kuishi pamoja kati ya watu na wanyamapori katika eneo hilo. Bolman amesema nchi tano ambazo zipo kwenye eneo hilo zinashirikiana kufanya kazi kwa mbinu bora ya kisayansi inayoweza kutoa mwongozo na ushirikiano imara, hasa kwenye takwimu na uchunguzi wa tembo katika hifadhi hiyo. Alibainisha kuwa mara baada ya utafiti kumalizika na wataalamu kuthibitisha kitakachofanyika kwa mbinu mbalimbali, KAZA itaendelea na mpango mkakati wa 2019 wa mfumo wa usimamizi kabla ya kuangalia suala ukanda wa wanyamapori na kuweka mbinu za mienendo ya wanyamapori ndani ya eneo la KAZA. Anasema hili litasaidia kuwaokoa tembo, wakati huo utaongeza manufaa kwa wenyeji kutokana na kuwepo kwa wanyamapori hao. Tunapunguza masuala kama mizozo ya binadamu na tembo pamoja na vitu vingine, amesema mkurugenzi wa huduma ya kisayansi ya Zimbabwe Profesa Edson Ngadiwa, akitilia maanani kwamba nchini mwao kuna mipango ya kimkakati ya tembo iliyoanza mwaka 2021 na kuisha 2026, pamoja na wazo la kujua idadi yao, lakini pia na kujua wako wapi na uwiano wao wa kijinsia pamoja na umri. Gandiwa anasema utafiti utasaidia kujadili masuala ya pembe za ndovu kwa kuzingatia misingi ya kisayansi na kuonesha kazi ambayo KAZA anaisimamia na kuhakikisha kuwa idadi ya tembo inakuwa ni endelevu. Katika utafiti huu kila nchi shiriki itanufaika. Tunasema hivyo kwa sababu kila nchi shiriki inayo mipango ya kimazingira. Mwandamizi wa hifadhi wa kisayansi nchini Namibia, Novad Liambo, amesema kuna namba kubwa ya watu wanaoishi kando ya mito ambao hupata riziki katika maeneo yale ambayo wanyama wapo pia.
Na mtazamaji wa TBC1, habari hiyo ya masuala ya uhifadhi inatuhitimishia jicho letu SADC kwa siku ya leo. Mwisho wa jicho letu SADC leo ni mwanzo wa jicho letu SADC kwa juma lijalo. Endelea kutazama TBC1, endelea kutazama jicho letu SADC ili uweze kufahamu kwa jirani yako nini kinachoendelea, kwa maana ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Vumilia Mwasha, hii ni TBC, ukweli na uhakika.